Big story leo ni kuhusiana na taarifa kubwa sana ya kumhusisha nguli wa muziki Tanzania, the game changer, the CEO himself kutoka WCB Wasafi, Diamond Platnumz, ambaye kiukweli ame break the internet mara baada ya kutoa siri kubwa sana ambayo wengi pia hawakuweza kuifahamu siku kadhaa zilizopita, baada ya kutangaza rasmi kwamba jamaa amenunua hoteli yake pande fulani hivi za Mikocheni, Dar es Salaam, na kutangaza rasmi kwamba tayari ipo katika marekebisho na soon basi ataitambulisha. Lakini katika kuzungumzia hayo pia Diamond akawa ametoa exclusive kubwa sana kwamba muda wowote basi kama Wizara ya Afya pia itahitaji hoteli hapa, basi atakuwa tayari kabisa kuitoa ili iweze kusaidia kama karantini, na ikiwezekana pia kama wataicheki na kuithaminisha kwamba itawezekana kufanyika kama hospitali pia, basi angeweza kuitoa na itumike kama hospitali kuwahudumia wagonjwa mbalimbali wa virusi vya corona. Imekuwa taarifa kubwa sana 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 ambayo imezungumziwa sana na kutembea sana mitandaoni, na akaahidi pia baadaye basi ataitambulisha rasmi kwa umma kuhusiana na kuiposti, labda watu waweze kuicheki na kuitazama vizuri kabisa. By the way, hayawi hayawi huwa bana, Diamond ameshaiposti ngoma yapo hivi bonge moja la mjumba hoteli fulani hivi ambayo ameweza kuinua pande fulani za Mikocheni. So sasa hivi bana, trending story mitandaoni kuhusiana na muonekano wa nyumba hii hapa hivi, mjengo fulani hivi mkali sana ukiwa na floor kama mbili hivi, lakini pia wametuonesha hadi muonekano wa ndani ukiwa tayari una furniture kali tu za kisasa, lakini pia mabafu ya kisasa umeona. Lakini pia kwa taarifa aliweza kuitoa na ambayo pia imeonyeshwa katika baadhi ya clip katika video hii ambayo inaonyesha nyumba hii hapa hivi bana, kuna sehemu fulani hivi kama ya mikutano, ki conference hall kidogo, lakini pia mazingira ya ndani yanakuwa ni mazuri sana, self contained rooms na nini. Kwa hiyo imekuwa ni kitu fulani kikubwa sana. Big shout kwa Diamond Platnumz, congratulations kwa kile kitu ambacho kinaendelea pia. So tamko rasmi ni kwamba hoteli hapa hivi iko Mikocheni, Dar es Salaam, na hoteli hii kwa sasa ipo kwenye marekebisho, na Diamond Platnumz ameshatoa nafasi ya wazi kabisa kwa Wizara ya Afya endapo watahitaji kuifanya kuwa karantini hizo itoje, lakini pia kama watahitaji iwe hospitali pia katika kipindi hiki cha janga la corona, basi wanakaribishwa kuitumia bure kabisa, for free. Tamko hili la Diamond amelitoa kwenye interview yake na Wasafi FM wakati anatambulisha rasmi project yake ambayo aliweza kuitangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ana mpango wa kusaidia familia 500 za Kitanzania kuweza kulipia kodi ya nyumba kipindi hiki cha janga la corona, akiwataja kuwa ni familia yake, ni mashabiki zake ambao wanamsupport katika muziki wake. So Diamond ameendelea kuonekana akifanya vitu positive, watu wamemsupport sana, wamempongeza sana katika hili la nyumba. So kiukweli ni kitu ambacho kinaendelea mtandaoni na muonekano wa nyumba ni mkali sana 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 sana. Mbali na mengi aliweza kuyazungumza, lakini hii ndio trending story kwa sasa ambayo inaonyesha hivyo. Lakini pia katika video hii ambayo ameipost imeambatanisha pia baadhi ya videos ambazo, baadhi ya pics ama picha ambazo zinamuonesha yeye akisaini mikataba. Na inaonekana kwamba mikataba hii yote alisaini akiwa na mama yake mzazi, Mama Dangote, Bibie Sandra, umeona alikuwa naye katika kuyakamilisha haya yote. So video ndivyo inavyokuwa inaonyesha pia. Kwa hivyo kuna mambo mengi mazuri sana ambayo yanaendelea mtandaoni, tukasema pia tukusogezee trending story hii kumhusu Diamond Platnumz, Chibu Dangote, the game changer, ambaye ameendelea kufanya vitu ambavyo kiukweli vimefurahisha sana Watanzania wengi wakimwombea dua na azidi kuongezewa pale ambapo ameweza kutoa kwa namna moja ama nyingine. So let's wait and see kama kuna chochote pia wizara itatoa tamko lolote kuhusiana na kuitumia hotel hii ya Diamond Platnumz ambaye ameweza kuitambulisha rasmi na Watanzania pia wameiona ikiwa Mikocheni, Dar es Salaam. Tutakusogezea pia kuna e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Kida the Best, stay with us, we're connected kabisa kupitia Instagram, Facebook and Twitter at Rick Media TZ, ama kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Usisahau pia kusubscribe, kulike na kushare. Tunatumia Rick Media. I go by the name Kida the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. It is what it is. This is e-trending baby. Big shout out to my producer, the baddest Mo. I'm out here.